Hii ni Tan Business ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali kuhusu ujasiriamali na mambo ya biashara kwa ujumla. Ni matumaini yetu kuwa tutakuwa tumekusaidia kupata ufumbuzi kuhusiana na changamoto mbalimbali anazokutana nazo mjasiriamali. Karibu. Karibu kwenye video show yangu inayohusu utengenezaji wa hesabu za biashara. Mimi naitwa Ali Mwambola, mkurugenzi wa Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kukupa mwanga kuhusu uwekaji wa hesabu wa biashara yako. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Kuna wajasiriamali wengi ambao wamekuwa wanaanzisha biashara lakini hawana utaratibu wa kuweka hesabu zao za biashara. Kutokuweka hesabu za biashara yako husababisha kutofahamu kama biashara yako inapata faida au hasara. Vile vile huwezi kufahamu kama biashara yako inapanuka au inazorota. Kutokuweka hesabu pia kunafanya usielewe mwelekeo wa kifedha wa biashara yako. Na kutokuweka hesabu za biashara yako ni sawa na dereva anayeendesha gari wakati amefunika macho yake kwa kitambaa. Kama wewe huna utaratibu wa kuweka hesabu za biashara yako, basi nisikilize kwa makini ili nikufahamishe utaratibu mzima wa kuweka hesabu za biashara. Hesabu za biashara zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni taarifa ya mapato na sehemu ya pili ni taarifa ya mwelekeo wa biashara yako. Kwenye video hii nitaelezea jinsi ya kutengeneza taarifa ya mapato. Taarifa ya mapato nayo imegawanyika katika sehemu kuu tano kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza ni mauzo ya bidhaa au huduma. Sehemu ya pili ni gharama za kufanya mauzo. Sehemu ya tatu ni gharama za uendeshaji wa biashara. Sehemu ya nne ni gharama za kifedha na uchakavu wa vifaa. Na sehemu ya tano ni faida au hasara. Sasa basi, hebu tuangalie taarifa ya mapato ambayo imegawanyika katika sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza, hesabu ya mauzo ya bidhaa au huduma. Mauzo ya bidhaa na huduma mbalimbali zinajumuishwa ili kupata hesabu ya mauzo. Namba 2, hesabu ya gharama za mauzo. Gharama za manunuzi ya malighafi na bidhaa mbalimbali hujumuishwa katika kupata hesabu ya gharama za mauzo. Namba 3, hesabu ya gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara kama vile mishahara ya wafanyakazi, manunuzi ya karatasi, uchapishaji, usafiri, gharama za simu, kompyuta, leseni, kodi ya pango la ofisi au kiwanda, gharama za masoko, ukarabati na kadhalika. Hivi vyote hujumuishwa kwenye hesabu ya gharama za uendeshaji wa biashara. Namba 4, hesabu za gharama za ukopaji na uchakavu wa vifaa. Iwapo umekopa benki kwa ajili ya kupanua au kuanzisha biashara, basi riba unayolipa kutokana na mkopo huwekwa kwenye hizi hesabu. Vile vile gharama mbalimbali za benki za kila mwezi nazo pia hujumuishwa. Vitendea kazi kama vile magari, mitambo, mashine, kompyuta na furniture huwa vinafanyiwa hesabu ya uchakavu na kujumuishwa katika hesabu. Namba 5 ambayo ni ya mwisho ni faida au hasara katika biashara. Faida hupatikana pale ambapo kiasi cha fedha ya mauzo ni kikubwa kuliko gharama za uzalishaji, uendeshaji wa biashara na gharama za fedha na uchakavu wa vifaa. Hasara hupatikana pale ambapo gharama za uzalishaji, uendeshaji biashara na gharama za fedha na uchakavu wa vifaa huwa kubwa kuliko kiasi cha fedha kilichopatikana kwenye mauzo. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kutengeneza hesabu za biashara yako. Asanteni kwa kunisikiliza.